Mpenzi subscriber, huyu ni The One Man Army TV. Karibu tena kwa channel hii ya The One Man Army TV. Siku mbili iliyopita kulikuwa na bonge la mkutano, baadhi ya viongozi wa dunia walihudhuria kule China. Mkutano huo umeendelea na hivi mpaka leo kuna gwaride ya maonyesho ya wanajeshi kuadhimisha miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vikuu vya dunia. Mkutano huo ulifanyika wiki iliyopita kule China, ambapo kwamba hicho mkutano ilikuwa kichwa chake ni Shanghai Cooperation Organization. Shanghai Cooperation Organization. Mkutano huo ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali, viongozi wenye ushawishi mkuu duniani. Kile kinachofanya nchi za Magharibi na Marekani kupigwa na butwaa na kushtuka. Baadhi ya viongozi waliohudhuria mkutano huo ni Vladimir Putin wa Urusi, Kim Jong Un wa Korea Kusini, Narendra Modi wa India na viongozi wengi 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 wengi, ikiwa kiongozi wa Uturuki na viongozi wengine wengi ambao kwamba walihudhuria. Wadadisi wa kisiasa na masuala za kiuchumi wamesema yenda ikawa mkutano huo itaibadilisha taswira ya dunia mpya, yani a new world order, ambao itaifanya ile world order iliyotengezwa na nchi za Magharibi na Marekani kutokuwa kufifia. Mkutano huo haikuwa mkutano peke yake, ilikuwepo pia na mazungumzo. Waliokwenda kule walikaa wakazungumza, wakaandikana mikataba ya biashara, vipi watafanya biashara, vipi watajiendeleza katika nchi zao mbalimbali, na vipi wataipa nguvu hela za nchi zao ili kushindana na hela za Marekani, yani dola na euro. Tayari kuna benki Development Bank, banki ya maendeleo ya muungano huu tayari inabuniwa. Kile wadadisi wanasema itashindana na Banki Kuu ya Kenya na Banki ya Umoja za Ulaya. Nchi ya Uchina na nchi ambayo kwamba zinaegemea na Uchina wanasema ya kwamba miaka mingi benki kuu ya dunia ilikuwa inaongozwa na Marekani kuwafinya nchi ambayo kwamba zinaendelea, na sasa imefika wakati pia wao waungane, wajiendeleze, watengeze banki yao ili ishindane na banki kuu ya dunia. Kumbuka kundi hilo ambalo kwamba lilikutana kule Shanghai Cooperation Organization, kwa kuungana kwao inaongoza asilimia 40 ya inaitwa ya maendeleo duniani, yani economy, 40% of the world economy, asilimia 40 ya uchumi ya dunia. Kwa hivyo si mchezo, asilimia 40 ya uchumi ya dunia ikiwa wale wanaiongoza hiyo kikundi ya Shanghai Cooperation Organization, si mchezo.
Tukijua kwamba hizo nchi ni kubwa na ina raia wengi. Kwa mfano China ina watu karibu bilioni 1 na India ina watu karibu bilioni 1 na Urusi pia ina watu, nchi zingine zote zina watu na zote ni nchi ambazo kwamba zina utajiri na zinaendelea. Kwa hivyo si mchezo hiki. Hiyo inakuja baada ya Marekani ku Donald Trump, serikali ya Donald Trump kuonyesha ubabe ya kuwaongezea ushuru bidhaa za nchi fulani fulani, ambapo hizo nchi zimeona Marekani inajaribu kuikandamiza uchumi za nchi zao ikiwemo China na India. Kwa hivyo wamesema ya kwamba watatengeza kikundi chao Shanghai Cooperation Organization ili ipate kushindana na dola na euro na banki kuu ya Kenya na banki kuu ya dunia. Mpenzi subscriber, wasemaje kuhusiana na hayo? Hayo yakijiri, kumbuka leo kuna bonge la maonyesho ya jeshi kule Tiananmen Square Uchina, ambapo viongozi kadhaa wa ulimwengu wanahudhuria. Wakati huo huo, Uchina itazindua zana yake mpya, zana kadhaa mpya za kivita katika maonyesho hayo. Kile kitendo hicho kimefanya Marekani na nchi ya Ulaya kusema kwamba mkutano huo ni kama uchokozi na uchochezi. Penzi subscriber, kaa hapo hapo, nitakuletea mambo moto moto. Mimi ni The One Man Army TV.